Vizuri, hii project tunataka kumaliza mwaka huu. Haipiti tena mwaka huu, mimi namalizana na hii project this year. Sawa sawa. Mpango ya hii project ilikuwa ni tupate ekari 10,000 ya kuzalisha mchele, lakini kufikia sasa ni ekari 1,000 tu peke yake imepatikana, na ndio sababu mimi mwenyewe nimekuja hapa leo kwanza kukamilisha hii dike ambayo tunataka kujenga hapa. Hii dike tumeweka milioni 130 na tunataka ikamilike kwa miezi 2. Nimekubaliana na contractor ambaye anafanya hiyo kazi ya kwamba nitatumana 2 months, kama hajamaliza hapa nitakuja na kiboko. Ama namna gani? Situmalizane na hii kazi. Vile vile nyinyi mnajua tumefanya ile kazi kubwa ambayo ilianza karibu kilomita 22, tumejenga ile kanal kubwa. Sasa imebaki kilomita 9. Na hiyo kilomita 9 ilikuwa imekosa pesa. Lakini sasa mwaka uliopita nimekimbia, tumetafuta pesa, imepatikana shilingi karibu bilioni 2 na laki 9. Leo nimefika hapa kuanzisha hiyo project, na mimi nataka hiyo project tukamilishe kabla ya mwisho wa mwaka huu, ndio tumalizane, nyinyi mpate shamba ya kuzalisha mchele, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Si nyinyi mko tayari kuzalisha? Sana. Nyinyi ni watu wa kujitolea sana. Si ni kweli? So ile kazi ambayo imekosea nyinyi ni sisi kutomaliza hii project muweze kuendelea na maisha yenu. Kwanza hii dike nimeambiwa ya kwamba kuna shule pale itazama tusipojenga hii dike, si ndio? Kuna pia mashamba yenu hapa imeloa maji kwa sababu ya backflow ya kutoka kule kwa mto, kule kwa ziwa, si namna hiyo? So hii dike tunataka tukamilishe, mashule yenu iendelee na ile project yenu ya mpunga, kuzalisha mpunga iendelee, lakini ile kazi kubwa nimekuja hapa leo ni kukamilisha ile kilomita 9 imebaki, ndio ekari 10,000 za kuzalisha mchele ipatikane hapa Budalangi. Nyinyi mtafanya bidii nikimaliza hii kazi. Na sikizeni, mimi nataka kumaliza hii kazi before August. Alafu sasa nyinyi muendelee na hiyo kazi nyingine. Hii kazi imengojea hata miaka 11, sijui tulikuwa tunafanya nini hapa. Tunaelewana? Na nimemwambia waziri, waziri yuko hapa. Mimi nikiondoka hapa waziri, sasa wewe Nairobi utawacha kidogo, utakuja kukaa hapa mpaka hii maneno imalizike. Hawa watu wamengojea sana. Si mmengojea sana? Na nimekubaliana na gavana wenu na huyu mtu anaitwa Raphael Wanjala. Huyu Raphael kwanza ni msumbufu sana. Msumbufu sana. Kila siku mara amefika kwa ofisi. Unakumbuka ile maneno ya Lower Nzoia, eh? Anarudi tena anatuma message. Kidogo kidogo ametuma WhatsApp. Kidogo kidogo amefika gate tena. Sasa wewe wachana na mimi, nimefika hapa hii Liza ndio tukue marafiki. Ama namna gani? Tunakubaliana watu wa Budalangi? Tumekubaliana? So hii project yenu ndio nimeikujia siku ya leo. Mimi mwenyewe niitazame kwa macho, na nimekubaliana na watu wanga hapa, waziri pamoja na mainjinia na governor wenu na mjumbe wenu. Sasa sisi wote ni team moja, tuhakikisha kwamba hii project inakamilika. Waulile, tumeelewana pamoja? Na vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya title deeds. Nimepatia nyinyi title deeds ya mashamba yenu, title deeds 1,000 niko nayo, nataka niwapatie. Ndio kila mtu asonge mbele, tuweze kusonga mbele kama taifa. Vile vile kuna mashule pale nilisema tutajenga kama serikali, naenda kuanzisha ujenzi wa hizo mahospitali mashule leo. Vile vile niliwaambia mambo ya stima, si ndio? Nilisema hii stima isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Sasa nyinyi watu wa Busia tumewapatia shilingi bilioni 1 na milioni 50. Tuunganishe watu 17,000 wapya kwa huduma ya stima. Na hiyo kazi mimi nakuja kuanzisha kesho. Kwa sababu iko Mang'ondo, iko engineer amepatikana, ama.
Ama inasemekana namna gani? Si ndio? Mimi nakuja kuanzisha hiyo kazi hapa Busia kesho. Ndio mastima izunguke hapa. Hawa viongozi wetu wote waheshimiwa wabunge wanajua kila constituency tumepatia pesa yao. Kila constituency tumepatia contractors wao. Ndio nyinyi kama wananchi muweze kufikishiwa stima, ndio tuweze kuondoa koroboi, tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi mahali ambapo inafaa mwananchi wa Kenya kuishi. Tunaelewana? Rudia hapa Busia kesho. Vile vile mimi niliwaambia ya kwamba mambo ya manyumba, mambo ya markets, kuna markets ambazo tunajenga hapa Busia, markets mpya 5. Na nitarudi hapa kwanza Friday, mimi nitakuwa hapa Bumala kwa sababu tunajenga soko kubwa sana pale Bumala ya karibu milioni 300 na kitu, nakuja kuanzisha. Na alafu nitarudi hapa hii masoko yenu kidogo kidogo hii, taongea na huyu governor ndio tuweze kupangana vizuri. Tunataka mkizalisha chakula kule shambani isiharibike, tuhakikisha kwamba chakula yenu inafika sokoni.